Mambo ya child labor katika kaunti yetu ya Bungoma iko juu sana, na tumepewa ripoti katika ofisi ya elimu kwamba watoto 15,680 hawako shuleni kwa sasa, na sababu moja ambayo inawafanya wasiwe shuleni ni mambo ya child labor, vile wazazi tunavyofanyisha watoto wetu kazi. Bungoma tumejulikana kwamba sisi ni kaunti ambayo tuna export watu kwenda kufanya kazi ya nyumba, fanya kazi ya shamba na kazi ya kuchunga ng'ombe katika sehemu zingine. Kwa hivyo tumesema sababu moja ambayo inafanya tunakuwa na idadi kubwa ya child labor ni kwamba ni sababu ya umaskini. Katika ofisi yetu kuna program ndogo ambaye gavana ameanzisha ambaye inasema Operational Fuga Kuku. Na tumesema kuku kwa sababu kuku ni kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya. So kuna program ambayo tunaanzisha, tunaenda kwa kila ward ili kuhakikisha tunahamasisha watu wetu wafuge kuku. Na wanapofuga kuku katika kaunti yetu ya Bungoma, tuko na Chwele Chicken Slaughter House. So tayari tuko na market. Watu watauza kuku zao, watapata pesa, na ukipata hizo pesa wanaweza kusomesha watoto zao na pia wanaweza kufanya mambo mengine mengi. Pia tuko na other programs kama tuko na pesa ya trade loan ambayo tunataka tupeane kwa watu wetu wafanye biashara ndogo ndogo ili wajimudu katika maisha. Tuko pia na program ya Women Fund. Tunataka kuhamasisha vikundi vyetu vya kina mama, tuwapee pesa ili wafanyie shughuli zao wakilipa polepole, pesa ambaye haina interest. So hiyo ndio mambo ambayo tunataka tufanye ili watu wetu tuweze kuhakikisha tunaondoa umaskini.
We had a session with the children. They were discussing their understanding of what child labor is. And I can just tell you a few of the things that I heard from the children themselves. I think I sat in one of the schools with the teacher, and the children do understand what it is. They pointed out, for example, that children work in agricultural farms, and specifically they pointed out the sugar plantations. That's one. Secondly, they pointed out cracking hard stones, what we know very well as quarrying stones. They pointed out fetching water for construction sites. They pointed out young girls working in bars to serve men. They pointed out children working in homes as helpers. They pointed out, what was the other one? Just to let you know, Your Excellency, that they do understand the issues. So we moved from that and asked them, so what can we do about it? And the answers were very interesting. They were saying we need to create more awareness. They are talking about making sure all children are in school. Your Excellency, you heard it is 15,680 children in your county that are out of school. That is a really high figure.